Habari mpendwa mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, ni kukaribishe tena studio zetu hapa za Masjid Mtoro kama ulivyo utaratibu wetu kila siku kuja na jambo jipya, jambo lenye kuelimisha, jambo lenye kufundisha, lakini pia unajifunza kupitia mashehe, masheikhati, maustadhati na wageni kadha wa kadha ambao wanakuja studioni hapa. Nyuma ya kamera yuko Abedi Mbonda, mimi ni Sheikh Mungia wa Masjid Mtoro TV. Leo mtazamaji wangu, kama ulivyo utaratibu, endelea kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine yote kupitia hapa Masjid Mtoro TV. Leo niko na mgeni hapa. Yangu matumaini unataka kumjua mgeni huyu ni nani. Basi weka vizuri simu yako sasa tuweze kwenda hatua kwa hatua. Karibu sana. Naam, Sheikh Rajab, karibu sana.
Asante man, shukran.
Mtazamaji, leo niko na Sheikh Rajab Salum Al-Kushairi ambaye ni bingwa wa dua nchini Tanzania. Amekuja studio zetu hapa kuweza kuzungumza nasi mawili matatu ya uhusuyo dua. Shekhe, kwa mara nyingine nikwambie karibu sana. Mtazamaji anataka afahamu kwanza jina lako ndio litaja ndio lenyewe ama nimelikosea? Karibu.
Sahihi. Kwa jina naitwa Rajab Salim Juma Al-Kushairi, na alhamdulillah nianze kwa kutangulia kutoa salamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Shekhe, mara tu baada ya kuwa umeshajitambulisha na mtazamaji naona sasa amekaa maalum sasa akusikilize. Mtazamaji, leo tuna kipindi maalum takriban dakika 15 ambazo tazitumia kwako wewe na kwangu pia kuweza kufuatilia nini ambacho tunakizungumza. Leo tunakuja na somo la dua. Labda Shekhe, nikianza kwako, dua ni nini? Mtazamaji anataka kujua dua ni nini hasa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du. Dua ni maombi. Dua ni maombi ambayo anayafanya mja kwa Mola wake kwa mahitaji mbalimbali aliyokuwa nayo. Na katika kuliona jambo hili umuhimu wake, kama ambavyo tumeelekezwa katika utaratibu wa kisheria kwamba dua ni jambo ambalo limepewa uzito wa hali ya juu, kama ambavyo tunasoma katika vitabu ad-duau huwa al-ibada, kwamba dua ni ibada. Kwa hivyo unavyochukua uzito wa ibada ya swala, ibada ya hija, kadhalika unatakiwa uchukue uzito wa ibada ya dua. Kwa hivyo unapofanya maombi ni sawasawa una maradhi au huna maradhi, una afya au ni mgonjwa, una hali njema au una hali ngumu, basi unatakiwa ufahamu kwamba kule kukaa kitako na kufanya dua, kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtaka msaada ni katika ibada kubwa kabisa. Hilo ndio ambalo mtazamaji anatakiwa alifahamu.
Taratibu za dua, labda dua inatakiwa kufanyika wakati gani? Ukiwa na shida, ukiwa huna shida, labda ukiwa kama mtaalamu wa dua nchini Tanzania, dua inatakiwa kufanyika wakati gani?
Dua kwanza kabisa inathibiti katika surati al-Fatiha pale Mwenyezi Mungu anapotueleza katika surati al-Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe Mwenyezi Mungu tu ndiye tunayekuabudu na wewe ndiye tunayekutaka msaada.
Tunakuabudu na tunakuomba msaada.
Kwa hivyo kule kumtaka Mungu msaada ndio kunasimama katika sehemu ya dua. Sasa kumtaka Mungu msaada haijalishi muda au siku au saa au yani wakati wote unatakiwa umtake msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu bila yeye hakuna uhai, bila yeye hakuna afya, bila yeye hakuna mali, bila yeye hakuna chochote. Kwa hivyo ile iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tunataka tutenge muda ambao tutakuwa sisi muda wote, ikiwa njiani, ikiwa barabarani, ikiwa msikitini, ikiwa darasani, muda wako umepata wasaa, basi tufanye dua, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na nadhani mtazamaji, tuko pamoja sasa, unaanza kupata mwangaza wa dua. Una maswali ya kuweza kuuliza, lakini pia na mimi nina maswali. Utaendelea kufuatilia Masjid Mtoro na maswali yako unaweza kufuatilia YouTube yetu na ukatupia maswali yako humo. Shekhe bado tuko naye na tutamuuliza tena maswali kipindi kijacho kwa kutumia swali ambalo utauliza wewe. Labda Shekhe, nikija kwako, kwa nini tunafanya dua?
Tunafanya dua kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha sisi. Ametuamrisha katika Qur'ani baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Mina shaitani rajim.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya maelezo yake kama ifuatavyo. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allah anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib Ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi. Sadaqallahu alazim.
Mashallah.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idha sa'alaka ibadi anni, watakapouliza waja wangu kunako mimi Mola wao, fa inni qarib, mimi Mola wao niko nao karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, naitikia maombi ya muombaji pindi anaponiomba, falyastajibu li, basi aniitikie mimi, waliyuminu bi, na aniamini mimi. Haya ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hadithi sahihi kabisa kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam walipokuwa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliwahi kumuuliza Mtume, ya Rasulullah, aqaribu rabbuna fanunajihi am ba'idan fanunadihi, hivi Mola wetu Mungu wetu yuko karibu tumnong'oneze atusikilize, au yuko mbali tumpigie makelele kule aliko atusikie? Kabla Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hajatoa jawabu, ikashuka hii aya ambayo inatoa majibu, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu, wakikuuliza waja wangu kunako mie niko nao karibu. Kwa hivyo kwanza kabisa ni kwamba Mwenyezi Mungu ametutaka sisi tumuombe yeye. Kwa hiyo kule kumuomba mara kwa mara tukakaa kitako na huku kumuomba Mwenyezi Mungu ni fani maalum. Unaweza ukawa umesoma Qur'ani, lakini kuna utaratibu wa kusoma dua ukawa hujui. Na ndio maana unaweza ukakuta imamu anatuswalisha, lakini ikifikia kuna jambo la kuomba dua anakwenda kwa mtu maalum, bwana mpelekeni ustadhi fulani mfanyie dua.
Tufanyie dua.
Kwa nini? Kwa sababu hiyo ni fani maalum. Kwa mfano katika Qur'ani unaweza ukasoma Qur'ani murattal tu kama imamu unaswalisha na nini, lakini ikifikia mtu kichwa kinamuuma na hakiponi, kapimwa mawani haikufaa, kapewa panado haikufaa, kichwa kinauma tu. Hapa tunahitaji sasa tumpelekee mtu ambaye ana fani ya dua, ili yeye ajue sasa kwa hichi kichwa pasomwe sura gani, kwa majina gani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuyasome apate shufaa ili aweze kupona. Kwa sababu Qur'ani ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiweka katika namna ambayo ile siri yake anajua yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ina mambo makubwa ambayo sisi kama tutamili katika Qur'ani hatutakuwa tumeharibikiwa kwa jambo lolote, kwa sababu Qur'ani haikuacha kitu. Lakini msingi wake sio kusoma tu Qur'ani, msingi wake sio kujua tu tafsiri. Kuna kuijua Qur'ani kuisoma, na kuna kujua kuitafsiri Qur'ani, alafu kuna siri ya Qur'ani. Hivi ni vitu viwili tofauti. Ndio unamkuta mtu kasimama katika mimbar, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Anasoma Qur'ani kwa murattal, na mwingine anaifasiri ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyoka, siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao wewe Mwenyezi Mungu umeneemesha juu yao, ghairil maghdubi alaihim, sio ya wale ambao uliowakasirikia, wala dhalin, wala sio katika wale waliopotea.
Njia iliyonyooka.
Anatafsiri Qur'an. Lakini ikifikia siri ya Qur'ani ni pale unaponambia kifua kinakuuma, alafu mimi nakukamata hapa nasoma aya munasaba.
Unasoma.
Hiyo ndio siri ya Qur'an. Wayashfi sudura qauma almu'minin, wayashfi sudura qauma almu'minin, wayashfi sudura qauma almu'minin. Nitasoma pale kwa idadi ambayo najua siri yake. Hapa Mwenyezi Mungu atakupa shufaa kwa kifua chako. Nikiachia na kuuliza vipi, nasema alhamdulillah, kifua kimeacha kubana, kimeacha kuuma, sasa nasikia vizuri. Hivi ndio vitu ambavyo tunasema hii ndio siri ya dua.
Shekhe, ni kukatishe kidogo. Umekuja kwenye jambo zito kidogo.
Naam.
Kuna muda labda unakuwa umemshika mtu kichwa, unasoma dua, labda ule usomaji wa zile dua kwamba huyu anaumwa kichwa basi nimshike kichwa, huyu labda anaumwa sikio nishike upande wa sikio.
Naam.
Yani huu usomaji wa dua labda na tatizo lile la mgonjwa, yani vikoje?
Kwanza kuna alama za maradhi, kwa sababu lazima ujue kama mtu anasubiwa na maradhi gani ufanye nini. Kwa mfano mtu anapokuwa amesubiwa na maradhi ya mashaitani, sihiri, hasadi, fiqadi, haya maradhi kwa jumla yake basi Yanaweza kupata mawasiliano ima kwa kupitia kichwa chake, kwa sababu kichwa ndo kinabeba kila kitu. Kwa unaweza ukamkamata kichwa ukamsomea, ile athari yake ikaenea katika mwili wote. Lakini akikwambia maeneo ya mgongo yanauma, unaweza ukamshika mgongo ukasoma aya munasaba ambazo zinahusu katika lile tatizo la maradhi ya mgongo, ule mgongo ukaachia. Kadhalika mkono umeshika sana, unaweza ukamkamata mkono ukasoma aya za shifa au ayatu mubtilati sihri, aya maalum za kubatilisha uchawi. Ikiwa umeona kuna alama za uchawi ukazisoma, ikawa yule mtu ameondokana na ule uchawi. Kwa hivyo yataka tabibu kwanza aelewe kwamba huyu mtu ameshtakia ugonjwa 1, 2, 3, hizi alama zake ni zipi? Umuulize kwamba hizo alama unazo. Ikithibiti kwamba anazo zile alama, sasa uvute zile aya munasaba umsomee. Na si lazima umsomee kwa kumshika, si lazima umsomee kwa kuwepo. Kuna zile duaul ghaib, tunasoma dua zile za mbali za mtu ambaye hayupo. Tunasoma Tanzania yuko Dubai, tunasoma Tanzania yuko Maskati Oman, tunasoma Tanzania yuko Marekani, lakini kuna kuwa na zile siri, asrari. Hizi siri sasa ndio zitakupa idadi kwamba tusome sura gani mara ngapi, tusome jina gani la Mungu mara ngapi, kwa tatizo hili, kwa hauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kadari yake, huyu mtu atapona, hili jini litatoka, huyu sheitani ataungua.
Kuna muda kwamba labda unapomsomea mgonjwa anakuwa kama vile anasisimkwa.
Naam.
Hii inatokana na nini?
Ile ni dalili ya kuathirika kwa kile kisomo kwamba yule jini anakuwa anaungua. Kwa sababu kuna aya ukizisoma zile, yeye anakuwa anaadhibika, anapata tabu. Sasa katika kule kupata tabu ndio yataharaka jasada, ule mwili wake unafanya kutetemeka, mwili wake unatikisika, na unaweza kuona hata macho yake yanafumba na kufumbua, sometime machozi yanamtoka. Sasa wewe kama tabibu unajua jasho linamtoka au anapiga kelele kwa sauti.
Ama anatokwa na jasho jingi mja mwingine.
Haya yote ni katika zile alama za kujua kwamba huyu amesubiwa. Lakini pia lazima ujue amesubiwa na aina gani ya jini. Sisi tunaosoma visomo hivi ndio tunaelewa sasa kwa kelele hizi za kudharau Qur'ani, huyu ni katika jini tabia fulani, ukoo fulani. Kuna majini ya katika ukoo wa Ummi Subiani ndio wanakuwa mara nyingi wanakuwa kaidi kaidi hawa. Anaweza akatokea unasoma aya na yeye ile aya anaisoma. Kama kufanya istihza ile. Lakini ile istihza mwisho wa siku anakuja kuwa katika majuto, kwa sababu Qur'ani haina mchezo. Utafika mahala utamsomea aya itambana. Utafika mahala utamsomea aya itamuunguza na ataungua. Kama vile ambavyo tunawasha moto na kukuletea ukaungua, na yeye pia anaungua katika namna hiyo.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, huyu ni Sheikh Rajab Salum Al-Kushairi ambaye tuko naye hapa, ni mtaalamu wa dua na visomo mbalimbali. Labda tukiwa tunakaribia mwishoni mwa kipindi chetu, kuna msemo wa Kiarabu unasema kulli shay'in sababi, kila jambo lina sababu zake.
Naam.
Je, kuna sababu gani ya dua?
Sababu za dua ni kwamba sisi kama viumbe, kwanza Mwenyezi Mungu ametuleta katika ulimwengu, tuna mahitaji mbalimbali. Sasa lau kama ingekuwa hii dini yetu haina utaratibu wa kuwekwa nafasi ya dua katika maisha ya Muislamu au mwanadamu, maana yake kuna mambo tungekuwa tunayafanya kinyume na utaratibu. Leo utaona mfano, kuna watu wakipatwa na mashaitani, wakirogwa, biashara haziendi, kazi zao haziendi, kazini kashushwa cheo, mambo yameharibika. Wanakwenda kufanya mambo yaliyokuwa kinyume na utaratibu wa imani yake, lakini imani yake imemwelekeza kila kitu. Imani yake haikuacha kitu. Hii anayafikia haya ni kwa sababu hajapata ufumbuzi wa kuona hili nikilifanya nitafanikiwa. Lakini Qur'ani na dini yake imemwelekeza vizuri utaratibu wa namna ya kuweza kuyakabili matatizo yake na changamoto zake. Kwa mfano, utaona kwamba Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivamiwa nyumbani kwake na maadui, alisoma surati Yasin, tena sio yote, alisoma kipande tu cha aya kuanzia Yasini mpaka aya Mungu anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Akaishia hapo. Riwaya zinasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua kiasi cha mchanga akawamwagia katika vichwa vyao, wakapigwa na usingizi, akaondoka, hakuna yote aliyemdhuru. Hilo ni tukio la kwanza. Kwa nini Mtume alisoma surati Yasin? Na wakati ambapo anaondoka, kwa nini achukua mchanga? Ule mchanga ulikuwa una kazi gani?
Hili ni sehemu ya pili katika darsa na vipindi vinavyokuja tutafafanua. Lakini pale aliporogwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa amepatilizwa na sihiri, ikawa Mwenyezi Mungu ametoa mwongozo wa namna gani atakayepatwa na tatizo kama hilo nini afanye. Maanake ilikuwa ule mtihani Mtume ameupata ili si tupate kujifunza, haikuwa kwake kama ni mtihani ambao ulioshindikana. Mungu ameleta mtihani kwa mtume kwa sababu mtume ni kiigizo chema, ili yeye atakapokuwa anaondokana na lile tatizo, mimi na wewe na msikilizaji tujifunze alifanya nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtume alipokuwa anatafuta njia ya kuweza kujitatulia tatizo hili, hakusoma tena surati Yasin, alisoma Muadhatain, surati al-Falaq na surati an-Nas. Hapa tunajifunza nini? Sio kila jambo utasoma sura fulani.
Surati Yasin.
Yani kuna mambo na unaona kwamba kama unataka wepesi utasoma surati al-Inshirah, unataka riziki soma surati al-Waqi'a, unataka hifdhi utasoma surati Yasin. Hivi vitu vimewekwa katika utaratibu wake. Sasa nani anajua kwa tatizo gani isomwe sura gani na wakati gani isomwe kwa idadi gani? Haya ndiyo mambo ambayo tunasema tunahitaji tuyasome, tuyaelewe, tuyafahamu, tujue siri iliyoko ndani ya Qur'ani. Kuna kusoma Qur'ani, kuna kufasiri tafsiri ya Qur'ani na kufahamu siri. Haya masala ya dua ni kufahamu siri kwamba sura hii tunaweza tusiisome yote, tukasoma kipande cha aya tikrara mirara.
Aidha kuanzia mwanzo mpaka kati, au kuanzia kati mpaka mwisho, au kati mpaka kati.
Naam. Unaweza ukachukua aya moja tu lakini ukairudia rudia ile aya na ikaleta majibu mazuri sana kwa mtu ambaye labda kasoma labda muda mrefu hakupata majibu. Mimi naweza nikachukua aya moja tu nikairudia hiyo hiyo ikaleta majibu mazuri.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, kumbe unaweza ukachukua aya moja tu ukasomewa na shekhe ama bingwa wa dua akairudia ile ile, si lazima kusoma sura yote mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia kila ugonjwa una sura zake za kuweza kusoma, sio sura hiyo basi utasoma kwa kila ugonjwa ambao unao mwanadamu. Hii ni sehemu ya kwanza ya kipindi chetu kipya kabisa cha dua, kipindi ambacho tunarekodi hapa studio zetu za Masjid Mtoro jijini Dar es Salaam, na mashehe kama hawa ndio ambao tunawaita. Hata wewe kama una utaalamu wako, wasiliana nasi uweze kuwa mmoja wa watoa mada katika kipindi chetu. Nikushukuru kuungana nasi shekhe. Kipindi kijacho tutaanza na bila dua inakuwaje, ndio tutaanza, ndio itakuwa topic yetu ya kwanza.
Naam. Naam.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, shekhe amesema hapa kila ugonjwa una dua zake, na dua si lazima uisome sura yote. Kumbe unaweza ukaanzia kati ukasoma kipande fulani kwa utaratibu maalum ukawa unairudia rudia. Labda shekhe, kwa kumalizia, na pia mtazamaji labda tu apate faida, kama kuna lolote ambalo unaweza ukamaliza nalo, kama ni dua, kama ni nini, tufunge kipindi chetu na mtazamaji aendelee kutufuatilia katika vipindi vyetu vijavyo.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, ba'du. Kama ambavyo umesema, kubwa zaidi ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna utaratibu wake. La kwanza, kuanze kwa kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La pili, as-salatu ala nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tatu, ndio tuombe tunachokiomba. Kwa hivyo ili dua iweze kwenda katika utaratibu mzuri, basi bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kisha unaomba unachokiomba.
Lillahi rabbil alamin.
Kwa hivyo haya ni miongoni mwa maelekezo mafupi ambayo nimeona niyazungumze ili ndugu mfuatiliaji wa kipindi hiki apate kujifunza. Haipendezi kuwa utaambiwa usome dua ukakurupuka tu rabbana atina fid dunya hasana.
Fi dunia hasana, umeinua mikono.
Anza kwanza kumshukuru huyo unayetaka kumwomba, alhamdulillahi rabbil alamin, kisha mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kisha omba rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Kwa hivyo inshallah haya na mengine mengi tutayatoa katika vipindi vyetu vinavyokuja. Dua kwa kupitia Qur'an, lakini pia tuna dua kwa kupitia majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Majina haya Mwenyezi Mungu tunaweza kumbembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala tukafikia katika malengo yetu. Kwa mfano, kuna majina haya unasoma kuanzia jina la kwanza Allahu mpaka jina la mwisho As-Sabur. Haya majina yana siri kubwa sana. Na mara nyingi huwa tunayatumia katika kumwomba Mwenyezi Mungu. Allahu ya Allahu, Allahu ya Allahu, Allahu ya Rahmanu, Allahu ya Rahimu.
Wow, ya.
Haya ni majina katika majina ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo haya na mengine mengi inshallah katika vipindi vijavyo tutaendelea kutoa kidogo kidogo inshallah.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, endelea kusubscribe ili uweze kuyapata. Ni kipindi chetu cha kwanza kabisa ambacho leo tumeanza na Sheikh Rajab Salum, lakini pia tutaendelea na kipindi kijacho. Endelea kuwa mwanachama wetu, subscribe ili uweze kuyaona haya. Nikushukuru kuweza kuungana nasi Sheikh, pia nikushukuru kuwa pamoja nasi siku ya leo.
Shukran bwana Hassan.
Niseme tu kila lenye mwanzo lina mwisho wake, lakini pia mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kijacho. Mimi ni Sheikh Mungia, wabillahi taufik, tuwe pamoja katika vipindi vijavyo.